Kwa majina naitwa Anthony Maingu, ni mfanyabiashara kutokea Mwanza. Nimekuja huku Geita kutangaza bidhaa zetu za HiSENSE. Karibuni katika banda letu la HiSENSE, utajipatia bidhaa kama zifuatazo. Utajipatia, tuna TV kuanzia inchi 32 mpaka inchi 65. Alafu pia utajipatia IC kuanzia BTU 9 mpaka BTU 24. Pia moja kwa moja utajipatia na cassette IC na friji tunazo, lakini na sasa tupo kwenye upande wa TV. TV zetu cha kwanza zina picha nzuri, zina quality nzuri, pia utatumia katika matumizi ya nyumbani, mahotelini na sehemu nyingine za mikutano. Hizi TV zetu zinaelimisha jamii, kama utaona taarifa ya habari, utaona matukio, utaona na taarifa mbalimbali zinazotokea katika nchi zetu. Hizi TV zetu zina bei ndogo. Pia ukija katika banda letu la HiSENSE ukatuchangia TV, kitu cha kwanza ukiweka ndani ya nyumba yako inasaidia watoto kutulia nyumbani, tofauti na watoto kwenda kuzurura kama kwenye kumbi hizo banda za video. Ila TV ukiwa nayo nyumbani itakusaidia, maana watoto watakuwa eneo lile lile. Shughuli kama wakifikia muda wa kuangalia TV watakaa ndani wataangalia TV, itaepusha kutokaa nyumbani kwenda kuzurura kwenye mitaa kuangalia TV, inaweza ikasababishia vitendo kama anaweza kulawitiwa au kudanganywa na vitu vinginevyo. Hivyo leo ukiwa nayo TV nyumbani itamsaidia mtoto na wewe kutizama mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu.
Mimi kwa majina naitwa Athanas Mang'ati, ni meneja wa kampuni ya HiSENSE kwa kanda ya Ziwa. TV ni bidhaa muhimu sana nyumbani, hasa kwa wazazi ambao tuna watoto ambao wanakuwa. Ukizingatia kwamba mtoto anapotoka shule, kuna wengine ambao wanakwenda kwenye vibanda umiza ama wanakwenda kwenye nyumba za majirani, ambao mwisho wa siku changamoto zinakuwa nyingi, madhara yanakuwa mengi, watoto wanaweza wakalawitiwa. Kwa hivyo mimi nachowaomba hasa Watanzania na wananchi kwa ujumla ni wahakikishe kabisa unakwenda kwenye kampuni ya HiSENSE ama kampuni nyingine yoyote na kununua TV na kuhakikisha kwamba una TV nyumbani, ili kuepusha watoto kuingiwa na ile tamaa ya kutoka na kwenda kwa kutizama video, katuni kwenye nyumba za jirani au kwenye vibanda umiza ambazo zinahatarisha maisha yao. Kampuni ya HiSENSE ni kampuni ambayo imetoa bidhaa ambazo ni bora zaidi na ambazo zinapatikana kwa gharama nafuu zaidi Tanzania. Ukizingatia kwa mfano TV zetu, kwa mfano inchi 32 tunaiuza kwa bei ya 390,000. Ukilinganisha na kampuni zingine ambazo zinauza TV, TV ya inchi 32 inauzwa kwa bei ya 550,000.
TRA mkoa wa Geita anawakumbusha wafanyabiashara wote kulipa kodi ya mapato awamu ya tatu kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2019.
TV inchi 49 sisi kampuni ya HiSENSE tunauza kwa bei ya 1,290,000, ambazo utakuta kampuni zingine bei zake ni kubwa sana, inakwenda mpaka 1,580,000 mpaka 1,750,000.
Nenda kalipe kodi yako sasa, epuka usumbufu wa foleni na adhabu ya uchelewaji. Wa TRA mkoa wa Geita.
Lakini kampuni ya HiSENSE tumeamua kabisa kumfikia kila mwananchi Mtanzania kwa bei nafuu, na kauli mbiu yetu sisi HiSENSE, kampuni ya HiSENSE ni kuhakikisha kwamba hatua kwa hatua mpaka nyumbani kwako na bidhaa ya HiSENSE. Tunazo aina nyingi za TV. Kuna TV ambazo ni smart na ambazo sio smart. Kwa hivyo kila mteja wetu tunakidhi mahitaji ya wateja wetu moja kwa moja na tunampa kile anachokihitaji. Tuna inchi kuanzia inchi 32 mpaka inchi 75 kwa bei nafuu ukilinganisha na kampuni nyingine yoyote Tanzania. Kuna swala la warranty. Kampuni yetu ya HiSENSE ni kampuni ya kwanza kumpa mteja na mwananchi wa kawaida warranty ya miaka 3 kwa bidhaa yoyote utakayoinunua ya HiSENSE. Mfano, ukinunua TV ya HiSENSE, chochote kinaweza kutokea kwenye bidhaa za electronics. Kwa mfano, TV yako ikavunjia wino au ikachora ile mistari, tutakutengenezea hiyo TV, na kama itashindikana kabisa iwezi kutengenezeka, kampuni ya HiSENSE tutakupa TV mpya. Angalizo, Usivunje kioo. TV ni kioo. Maonyesho haya madini katika mkoa wa Geita ni mazuri. Nafikiri hii ni siku ya tatu toka yaanze na tunaendelea vizuri. Mimi nilichokuwa nataka kuwahamasisha na kuwaomba wakaazi wa Geita ni wafike kwenye maonyesho, watembelee kwenye banda la HiSENSE ili waweze kununua TV ambazo zina ubora wa hali ya juu, bei zake ni dogo kabisa na bei za chini kabisa, ili waweze kukidhi mahitaji ya TV nyumbani, kwa sababu TV ni kitu cha muhimu sana nyumbani. Ubora wa bidhaa zetu za HiSENSE, cha kwanza, bidhaa zetu matumizi ya umeme ni madogo zaidi ya kampuni nyingine yoyote. Kitu cha kwanza, tofauti iliyopo katika ni kwenye TV za kampuni yetu ya HiSENSE kutofautisha na kampuni zingine zozote. Cha kwanza ni matumizi ya umeme. Bidhaa zetu zote za electronics za HiSENSE, iwe TV, AC, friji pamoja na mashine za kufulia, matumizi ya umeme ni madogo kabisa ukilinganisha na kampuni nyingine yoyote. Utofauti uliopo kwenye bidhaa zetu za HiSENSE na kampuni zingine zote ni kwamba bidhaa zetu za HiSENSE, cha kwanza, ukinunua bidhaa yoyote ya HiSENSE unapata warranty ya miaka 3. Ni kampuni ya kwanza, hakuna kampuni nyingine ambayo ilishawahi kutoa warranty ya miaka 3. Kuna hasa kampuni nyingi hazina warranty, lakini kampuni ya HiSENSE unapata miaka 3, kampuni zingine utapata mwaka mmoja, zingine utakwenda mpaka miaka 2, lakini HiSENSE ni kampuni ya kwanza kutoa warranty ya miaka 3 kwa bidhaa zake zote. Ubora mwingine na uzuri mwingine wa bidhaa zetu za HiSENSE ni swala la matumizi ya umeme. Unaponunua kifaa cha bidhaa yoyote, na ni wasii sana wananchi, kabla hujafanya maamuzi ya kwenda kununua bidhaa yoyote ya electronics, hakikisha unanunua kifaa ambacho hakikuongezei gharama nyumbani na kuleta athari kwa vitu ambavyo havikidhi kiwango cha ubora wa bidhaa. Lakini bidhaa zetu za HiSENSE matumizi yake ni madogo, kwa hivyo haitakuongezea gharama yoyote katika matumizi yako ya kila siku. Cha tatu na cha mwisho, kampuni ya HiSENSE imekuja na mfumo ambao ni wa tofauti pia kuhakikisha kwamba inampa mteja kile anachohitaji. Ukizingatia mteja huwa anaenda kununua bidhaa kutegemea na cha kwanza kipato alicho nacho, cha pili matumizi atakao yatumia kwa kifaa alichokinunua. Kampuni ya HiSENSE kwa mfano, kwa upande wa TV, TV zetu zipo aina mbili. Kuna TV ambayo ni ya kawaida na TV ambayo ni smart. TV ambayo ni smart unaweza ukaitumia kama kompyuta nyumbani, ofisini na sehemu zingine zozote, hata kwenye kumbi za maonyesho. Ina uwezo wa kuaccess network. Kwa hivyo matumizi yake ni bora na ni bora zaidi ukilinganisha na kampuni yoyote. Kwa hivyo mimi niendelee kuwasihi, tembelea duka zetu ambazo zimetapakaa Tanzania nzima na hakikisha umechukua na umenunua bidhaa yoyote ya HiSENSE ili uendelee kujivunia na kupunguza gharama nyumbani. HiSENSE tunaenda kupunguza gharama za matumizi ya umeme nyumbani kwa bidhaa za electronics.
Kwa majina naitwa Mohamed, natokea kampuni ya HiSENSE Mwanza, ni mwakilishaji wa mauzo. HiSENSE pia ni brand ya electronics ambayo imejikita katika kudhamini michezo. Kwa mfano mwaka jana 2018 HiSENSE ndiyo alikuwa mdhamini mkuu wa kombe la dunia, alafu na Euro Championship itakayofanyika mwakani hapo 2020 HiSENSE pia ndo atakuwa mdhamini mkuu wa mashindano hayo.